Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Taifa linaendelea kuzungumza, msikilizaji, kupitia makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania. Jina langu ni Margaret Richard.
Nami ni Faraja John, na leo katika Haba na Haba, pale vyanzo vya maji vinapopunguza uwezo wake wa kuzalisha maji kwa matumizi ya binadamu, nini kinatokea?
Shehe, kama unavyoona hapa tupo katika kuhangaika na maji, yani tunajichanganya tu wanaume wanawake, ili mradi tutafute kutoa hili tatizo la maji majumbani mwetu.
Kichwa kinaniuma sana hivi sasa hivi nishaenda ndoo 7 maji, na mimi ukiniangalia ni mbovu wa kichwa.
Na hapa ndipo tunahoji utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu la nani?
Peke yangu kama mwananchi siwezi kushiriki kikamilifu.
Yote haya ni katika Haba na Haba leo, na unaweza kushiriki nasi msikilizaji katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Ushiriki wako ni muhimu sana msikilizaji.
Unafanya nini ili kutunza vyanzo vya maji?
Lakini Faraja, kabla kuendelea, ningependa tuwe katika ukurasa mmoja wa uelewa. Tunaposema vyanzo vya maji, tunazungumzia nini hasa?
Naam, swali hilo tumemuuliza Bwana Onesmo Sigala. Huyu ni mtaalamu wa usimamizi wa rasilimali za maji.
Kwa mujibu wa sheria yetu sisi, chanzo cha maji ni mto, chemchemu ni chanzo cha maji, maji yaliyoko chini ya ardhi pia ni chanzo cha maji, au maziwa ni chanzo cha maji. Kwa mapana zaidi ungeweza kusema kila eneo ambako maji huwa yanapita vyote ni vyanzo vya maji, kwa sababu inategemeana mtu yeye anafaidi kutoka wapi. Kama anayechukua maji kutoka ziwani, itakuwa chanzo cha maji ni pale ziwani. Mtu anayechukua maji kutoka kwenye mto, chanzo cha maji ni mto.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Maji ni uhai, kama usemi wa Kiswahili unavyotufundisha. Lakini mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, maji yamekuwa bidhaa adimu kutokana na baadhi ya wananchi huko kuhangaika kutafuta maji baada ya vyanzo vyao kuharibiwa. Mwandishi wetu huko Asadi Mdimu anaangazia hali hiyo katika taarifa ifuatayo.
Nipo eneo la Mtanda shuleni hapa panafahamika kama Mtanda Tasaf. Kuna kisima cha maji ambacho nimeelezwa kuwa ni mradi wa wananchi ambao walipata mradi huu kutoka kwa TASAF. Nimemkuta baba hapa akiwa pamoja na kina mama kwenye foleni ya kuweza kuchota maji. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman Abubakar, mkazi wa Mtanda Juu. Shehe, kama unavyoona hapa tupo katika kuhangaika na maji, yani tunajichanganya tu wanaume wanawake, ili mradi tutafute kutoa hili tatizo la maji majumbani mwetu.
Hili jambo linawaathiri kiasi gani?
Muda wangu wa kufanya shughuli nyingine za kuniingizia kipato inabidi nakuja kwenye habari ya foleni ya maji.
Kutoka hapa kwenye kisima cha maji mpaka kule nyumbani unapokaa pana umbali kiasi gani?
Kilomita 1 hivi, natumia pikipiki.
Msikilizaji, natoka sasa hapa katika kisima hiki cha maji cha Mtanda ambapo ninaelekea kwa Bwana Suleimani kwa ajili ya kuweza kwenda kuzungumza na mama, na kwa bahati nzuri Bwana Suleimani anatumia pikipiki. Sasa sijui kwa wengine ambao wanabeba ndoo kichwani ni kiasi gani wanaweza kupata tabu. Nimefika katika eneo la Mtanda Juu, msikilizaji, ambako huku nilikuwa nikiongozana na Bwana Suleimani kutoka kule chini, kwa alikuwa akichota maji, na bahati nzuri nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mke wake.
Naitwa Salha au Mama Murtadha. Ni mbali kuchota maji, kwa hiyo kubeba kichwani mpaka huku na inatakiwa dumu kama 20 inakuwa kazi.
Naam, ni taarifa ya mwandishi wetu Asadi Mdimu kutoka mkoani Lindi nchini Tanzania.
Pamoja na kuwa sera ya maji ya mwaka 2002 ilielekeza kuwapatia wananchi wote maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400, ilizuia pia shughuli za kibinadamu kando kando ya vyanzo vya maji kwa umbali wa mita 60.
Naam, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaitekeleza pia sera hii. Mwandishi wetu Juma Ayubu amefuatilia ili kujua hatua zinazochukuliwa na serikali hiyo katika utekelezaji wa sera hiyo kwa baadhi ya maeneo na matokeo yake.
Eneo la Mwenyanya ni moja kati ya eneo lenye chemchemi ya maji ambayo hugawa maji katika maeneo ya mji wa Zanzibar. Nimefika katika eneo hili ambapo nimekutana na mwenyeji wangu Bwana Ali Musa na kunieleza kuwa serikali iliamua kuvunja baadhi ya nyumba kwa wale ambao wamejenga karibu na chemchemi hii ya maji, ikiwa ni tahadhari ya upungufu wa maji. Lakini hali hiyo haikuwa tiba, bado tatizo la maji lipo katika eneo hili.
Mimi mwenyewe najiuliza kwa nini Wazanzibari kama Wazanzibari wapate tabu ya maji wakati Zanzibar total tumesoma katika history imezungukwa na maji. Lakini ni uzembe na kuto kujipanga kwa watu ambao wanahusika na hili swala.
Unashiriki vipi kuhakikisha unalinda vyanzo hivi vya maji sasa ukiwa kama mwananchi?
Tunapaswa sote kwa pamoja, hapo ndio tunaweza tukashirikiana katika kulinda na kuzuia vyanzo vya maji.
Kutokana na hali ya eneo hili, ikanilazimu kufunga safari hadi eneo la Mto Pepo kunako chanzo kingine cha maji. Nikiwa katika eneo hili nimekutana na Bwana Muhammad Ali.
Hali ya upatikanaji wa maji kusema kweli hairidhishi sana.
Ungetueleza ushiriki wako ni upi katika kutunza chanzo cha maji hasa hichi cha Mto Pepo?
Tunadhibiti wale wachimbaji wa mchanga, tunawafukuza siku nyingine.
Tatizo la maji limekuwa likiwaathiri wanawake walio wengi.
Tunakosa kupika, tunakosa kufanya kazi zetu, tunafanya kukosa biashara, tunachoka, tunahangaika maji mpaka miji ya 7 au ya 8 kutafuta maji kila siku. Tushachoka. Mbunge katutilia kisima hapo, lakini mpaka ulipe temu nyingine mtu hahuna hata pesa.
Naam, baada ya kuzungumza na Mama Zawadi, na hapa kuna mama mwingine.
Naitwa Hadija.
Hebu tuambie ugumu hasa wa upatikanaji wa maji upoje hapa?
Hapa ugumu upatikanaji wa maji upo sana tu, kwa sababu sisi tukiyataka maji hatuyapati, tunaambiwa tupeleke 2000 ndo tuyapate maji. Kweli hii ndo haki?
Juhudi gani mmechukua kulimaliza tatizo hili la maji kama mwananchi?
Mie juhudi ya kuchukua sina.
Athari gani unapata kutokana na tatizo hili la maji?
Kichwa kinaniuma sana hivi sasa hivi nishaenda ndoo 7 maji, na mimi ukiniangalia ni mbovu wa kichwa.
Kufuatia hali hiyo, nikamtafuta afisa uhusiano mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, ndugu Zahor Suleiman.
Tuje kidogo tu kwenye chemchemi yetu au chemchemi zetu mbili kuu za Mwanyanya na Mto Pepo. Tunavyozungumza ni kwamba maeneo haya tayari yamezungukwa na majumba, hali inayopelekea uzalishaji katika chemchemi yetu hizo kupungua kwa asilimia zaidi ya 70. Tunakwama kudhibiti kwa sababu katika baadhi ya maeneo hatuna hatimiliki. Kwa maana kwamba kama tungekuwa na hatimiliki tungeweza kuwamiliki kisheria hayo maeneo.
Mikakati iliyopo inakidhi kiasi gani kuhakikisha upatikanaji wa maji?
Karibu maeneo 6 ya mavuno ya maji tayari tumeshapata hati miliki, na kwa upande wa serikali na kupitia sera ya maji wanajipanga kuona kwamba wanafanya kila linalowezekana kuona kwamba ile sera ya maji inatekelezwa na sheria yake.
Nikirejea kwa ndugu Ali Musa
Walikuwa wanapaswa wao wafahamishe watu, waje na taaluma, kuweka slogan kwamba hili ni eneo marufuku, tuna lengo hili na kwa ajili hii ndio tunaweza kufanikiwa.
kutoka visiwani Zanzibar, Juma Ayubu Mohamed.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hoja kuu leo ni je, utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu la nani?
Lakini kwako mshiriki mpya wa mitandao yetu ya kijamii, unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Tufuate huko.
Naam, pia unaweza kututumia ujumbe kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938.
Kiasi kikubwa wanaingiza maji mashambani kwa kutumia njia za kienyeji, kama wanajaza udongo kwenye mifuko, wanarundika kwa sehemu kuzuia mto ili maji yaingie kwenye maeneo yao.
Yote haya ni katika Haba na Haba muda mfupi ujao, lakini kwanza tupate kibwagizo kifuatacho. Endelea kuwa nasi.
Tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, Taifa linazungumza kupitia Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC, tukiangazia masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi, changamoto na mafanikio. Bado ukiwa nami Margaret Richard na mwenzangu Faraja John.
Naam, shughuli za kibinadamu zimekuwa zikitajwa kuwa moja ya sababu zinazochangia uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini wakati huo shughuli hizo bado ni za muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Je, zinafanyikaje?
ili vyanzo vya maji viwe endelevu?
Mto Ngerengere hupatikana katika mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Mto huu ambao una urefu wa zaidi kilomita 95 huanzia kwenye mlima Uluguru. Watu wanaoishi karibu na mto huo wanautegemea kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kilimo na mifugo.
Na mwandishi wetu Vumilia Kondo akiwa huko Morogoro ametembelea kijiji jirani kabisa na mto Ngerengere.
Lengo la ziara yake huko ni kuona shughuli za kibinadamu kama kilimo, ukataji wa miti kwa ajili ya mkazi inavyokwenda sambamba na utunzaji wa mto Ngerengere.
Naam, safari yangu inaelekea katika kijiji cha Maseyu ambacho kinapatikana Mikese, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, na hapa nakutana na Bwana Julius Mtamani ambaye yeye ni mmoja wa wananchi ambao kwa sasa wanajishughulisha na shughuli za utengenezaji wa mkaa endelevu. Bwana Julius, unaweza ukatuambia kwa sasa umeanza kuchoma mkaa siku nyingi, unaweza ukatuambia tanuri hili la kisasa ambao unalitumia hivi sasa lina tofauti gani na lile tanuri la zamani?
Tulijaribu kuchukua miti ipatayo 25 tukaangalia ambayo yenye uwiano sawa, tukaangalia kwamba mikaa ile ya kizamani na matanuri yale ya zamani yametoa junia 25, lakini ule mkaa wa kisasa imetoa junia isiyopungua 43.
Pamoja na miti michache ambayo inatumika na unapata mkaa mwingi, je, unatumika utaratibu gani katika upandaji wa miti sasa?
Tuna sehemu ambayo tayari tumeshapanda na baadhi ya wananchi kweli wamejaribu kupanda katika maeneo yao, lakini ni bado hatua ambazo za upandaji zinafuata kwa sababu ya hali ya mazingira sasa hivi ni mvua ni chache.
Katika hiyo miti ambayo mmekwisha panda hivi sasa, unaweza ukanipa mfano wa miti ambayo imepandwa ambayo unadhani kwa kiasi kikubwa inasaidia kutunza vyanzo vya maji tofauti na miti mingine ambayo ni hatari kwa vyanzo vya maji?
Kwa sasa tumepanda miti ambayo ya aina ya migunga ambao hii inatunza sana katika vyanzo vya maji, na mingine ni tumejaribu kupanda mijohoro pamoja na miti ambayo ya mbao inaitwa mikenge.
Na lazimika kumtafuta mmoja wa wakulima ambaye anafanya shughuli zake karibu na mto Ngerengere, lakini je, anatumia njia gani kuhakikisha kwamba mto unaendelea kuwa na uhai wake na yeye akiendelea na shughuli zake za kilimo? Na hapa nakutana na Bwana Edson Simkoko ambaye ni mkulima.
Zamani tulikuwa tunalima hadi karibu kabisa ya mto. Baada ya kupata elimu, tunalima tunaacha mita 60 kutoka kwenye mto, na kilimo hiki kinakuwa ni rafiki wa mazingira. Mtindo ambao tumeutumia kulima kwa sasa ni kuhakikisha kuwa kando kando ya mto tunaacha miti pamoja na uoto asili ambao ni majani kama magugu na matete. Kwanza miaka ya nyuma mto ulikuwa unakauka miaka miwili mitatu, lakini kwa mwaka huu baada ya kuanza kilimo hiki cha kisasa, kwa kweli maji hajatusumbua sana mwaka huu.
Je, ulishawahi kuonja adha ya ukosefu wa maji?
Mto unapokuwa umekauka, kipato changu kinashuka sana, kwa sababu nashindwa kumwagilia bustani zangu, na vile vile tunakosa maji kwa ajili ya mifugo, tunakosa maji kwa ajili ya matumizi yetu sisi. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wawe marafiki wa mazingira.
Wakazi wa kijiji jirani na mto Ngerengere mkoani Morogoro wakizungumza na mwandishi wetu Vumilia Kondo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na msikilizaji, nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2013-14 jumla ya vyanzo 153 vilitambuliwa kuwa katika hatari ya kuharibiwa. Hadi sasa mto Ruaha ni miongoni mwa mito mikubwa nchini Tanzania, lakini uhai wake uko hatarini. Bwana Onesmo Sigara, mtaalamu wa usimamizi wa rasilimali za maji, amezungumza na Haba na Haba na anaizungumziaje hali ya mto huu na hatua zinazoweza kuchukuliwa kuuokoa
Ni mto ambao unaanzia milima ya Kipengere na safu za milima ya juu maeneo ya Mbeya, unaingia Ruaha National Park ambao sasa hivi nafikiri ni mbuga ya kwanza kwa ukubwa Tanzania. Alafu baada ya hapo inaingia kwenye uzalishaji wa umeme, bwawa la Mtera ambao ndio bwawa kubwa kupita mabwawa yote Tanzania. Kwa hiyo mto kama huu unaotolea mfano kwa sababu ya umuhimu wake kitaifa. Vile vile eneo bonde hili ni eneo muhimu kwa uzalishaji wa chakula. Lakini kwa sababu ya miundombinu duni inayotumika kwa wakulima wadogo wadogo, unakuta hawana miundombinu ya kuingiza maji kwenye mashamba yao, alafu kuyarudisha tena mtoni ili yarudi mtoni yatiririke kwenye mbuga ya wanyama hii muhimu na baadaye yaende kuzalisha umeme.
mashamba yao?
Kwa hiyo kiasi kikubwa wanaingiza maji mashambani kwa kutumia njia za kienyeji, kama wanajaza udongo kwenye mifuko, wanarundika kwa sehemu kuzuia mto ili maji yaingie kwenye maeneo yao. Hawana uwezo wa kurudisha tena maji mtoni. Maji yanatengeneza kama kijibwawa kingine ambacho sio rasmi, yanapata mfukizo wa jua, kwa hiyo yanaondoka kwenda juu badala ya kurudi kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo unakuta wakati huo sehemu hiyo maji yanakuwa yameshuka kabisa, ni mto unakauka completely, unakuwa huna maji kabisa. Wanyama kama kiboko, samaki, mamba na kadhalika wanapata madhara makubwa kwa ukosekanaji wa maji.
Na unaposema kukauka kwa mto kunategemea sana shughuli hizi za kibinadamu ulizosema zinafanyika kwa makosa, au ni kwa sababu labda ni wakati wa ukame, mvua hainyeshi?
Ukiangalia kwa kweli, ingawa kuna kiwango fulani cha upungufu wa mvua kama ukilinganisha na zamani ilivyokuwa, lakini wastani wa muda mrefu hauonyeshi mabadiliko makubwa ya kiasi hicho. Isipokuwa kinachoonekana kwa kiasi kikubwa ni mabadiliko ya matumizi. Lakini hilo ni moja. Lingine unakuta hata huko juu na kwenyewe vyanzo vyenyewe havitunzwi kama kwamba ilipaswa, watu wanaongezeka, watu wanalima sehemu kwenye unyevunyevu ili apate mavuno, na hivyo wanazidi kusogea mtoni. Kwa hiyo hata kwenye vyanzo kule na kwenyewe kuna uharibifu wa vyanzo, ukataji miti. Kwa hiyo inazalisha tope jingi. Kuna baadhi ya maeneo ambako mito imejaa tope sasa, hairuhusu maji kupita kwenda kwenye mfumo wake wa kawaida.
Kwa sababu ipi hiyo tope linatoka wapi?
Inatoka huko juu ambako zamani kulikuwa na mimea uoto wa asili ambao unazuia kwa mfano kiwango fulani cha tope cha ardhi, mmomonyoko wa ardhi.
Mmomonyoko.
Kwa hivyo sasa hivi kwa ajili ya ukataji miti sana, kupanua shughuli zetu za binadamu, tumekata sana miti kiasi kwamba mmomonyoko wa ardhi unakuwa mkubwa. Kwa hivyo tope ile lote linasombwa inakuwa kwenye mto.
Na mwisho tunafanyaje sasa na hilo tope?
Kuna wadau mbalimbali wanafanya shughuli mbalimbali kwenye eneo hili la catchment kujaribu kutatua hili tatizo. Kuna staili mbalimbali wanatumia, wengine kujenga uwezo wa watumiaji wa maji ili kuwa na matumizi endelevu. Lakini eneo mimi ambalo naliona linapungua kufanyika, ambayo ningekuwa ni kama ni ushauri wangu, kuwa na engineering interventions, yani kuwa na shughuli fulani ukiacha ile mafunzo kuwafanya watu waelewe kwamba kukata miti ni vibaya, kulima kwenye kingo za mto ni vibaya, lakini pangefanyika hasa uwekezaji. Kwa mfano, kama wakulima wanazuia maji kwa kutumia mifuko ya mchanga ili wazuie mto wote, kwa nini pasijengwe intake structure au hiyo muundo mbinu ambao panakuwa na geti au mlango wa kufungua maji kiwango unachotaka wakati fulani, unapokuwa uyahitaji ufunge kabisa ili yarudi mtoni kipindi ambacho hayahitajiki.
Ni Onesmo Sigala huyo akizungumza na mwenzangu hapa Faraja John.
Naam, kumbuka msikilizaji, hoja hii inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mary, kunani huko?
Neema Kimario unasema ni jukumu la kila mwananchi katika kutunza vyanzo vya maji. Tunashukuru kwa ujumbe wako Neema. Simon Sai Chenge wa Ushirombo Tanzania unasema ni la kila mtu, hakuna asiyetumia maji. Serikali ni msimamizi na mboreshaji mkuu wa vyanzo hivyo, kwani wananchi wengi hawana elimu. Kutokana na muda wetu nisome ujumbe wako Otoka Tembo. Kwa kumalizia, unasema unatokea Isevya Tabora. Unasema jukumu la utunzaji vyanzo vya maji ni la mimi, wewe pamoja na yule. Tunapashwa kuvitunza vyanzo vya maji ikiwemo kutokata miti hovyo, kutochoma misitu ili tuweze kutunza vyanzo vya maji. Tunashukuru sana msikilizaji, endelea kushiriki nasi na mjadala wetu katika kurasa hizo za mitandao yetu ya kijamii.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, pamoja na changamoto zinazoikabili sekta hii ya maji, lakini serikali ya Tanzania inayaona mafanikio. Haba na Haba imezungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Maji nchini Tanzania, Injinia Fundo Futakamba.
Sisi kama Wizara ya Maji ambayo ni sekta kiongozi katika matumizi ya maji, ni kwamba tuliunda timu ya wataalamu, na wataalamu hao wanatoka wizara zote ambazo zinagusa maji, nishati, TAMISEMI, kilimo. Tuliunda hiyo timu ya wataalamu ili tuweze kuona jinsi ya kushirikiana katika kudhibiti huu uharibifu wa mazingira. Sasa kwenye hiyo timu tulikubaliana ya kwamba kwenye maeneo yote ambayo kuna vyanzo vya maji tutumie sheria zetu tulizonazo. Kwa mfano sisi Wizara ya Maji tunazo sheria za kulinda vyanzo vya maji, lakini pia TAMISEMI wana sheria, hata hivyo pia watu wa mazingira nao wana sheria. Tukasema hizo sheria zetu zote tuziweke pamoja kwa kushirikiana na halmashauri, ili kwamba sasa taratibu zichukuliwe, ili kwamba yeyote atakaenda nje ya hizo sheria aweze kuchukuliwa hatua.
Limeonekana kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanavunja hizo sheria na wanalima karibu kabisa na vyanzo vya maji.
Kwa sababu hii shughuli inahitaji watu waweze kuhamasishwa. Maeneo mengine tumepata changamoto kwa sababu elimu haijawa nzuri sana, lakini maeneo ambayo tunaendelea kutoa elimu, hasa kwa upande wa maeneo ambayo ni vyanzo vya maji kwa ajili ya matumizi ya maji ya kunywa, tumehakikisha kwamba tunaunda vyama vya watumiaji maji, na vile vyama vya watumiaji maji wamekuwa wanahamasisha wenzao kulinda na kutunza hivyo vyanzo vya maji.
Hapo po tukija kwenye swala la utoaji elimu, uhamasishaji watu kutunza mazingira, kuna kamati za utunzaji wa mabonde ya mito inasemekana ziko 5. Serikali ina mpango gani wa kukuza hizi rasilimali watu ili utunzaji wa haya mabonde ambayo ni vyanzo vya maji uweze kuwa kwa ufanisi kabisa?
Kwa wizara yangu nina mabonde 9 kwa hapa nchini, na kila sehemu kwenye vyanzo vya maji tumeunda kamati mbalimbali za watumiaji maji. Tunachofanya ni kwamba tumekuwa na mafunzo, sio sisi tu Wizara ya Maji, lakini tumekuwa tunashirikiana na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata hayo mafunzo na kunakuwa na hali ya kuwapa motisha wale ambao wanalinda na kutunza vyanzo vyao. Kwa hiyo tumekuwa tunawapa mafunzo, maeneo mengine tumewanunulia pikipiki ili waweze kuwa wanaenda kuangalia vile vyanzo, na kama kuna uharibifu wanatoa taarifa mapema ili hatua za kiserikali ziweze kuchukuliwa.
Hatua gani mpaka sasa hivi zimechukuliwa kwa wale ambao ni waharibifu wa vyanzo vya maji?
Kwenye maeneo ya mabonde 9 haya ya maji, maeneo mengi tumewapeleka watu kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu katika vijiji unaangalia serikali ya kijiji, na kama kwenye hiyo serikali ya kijiji kuna kamati ya matumizi bora ya maji, basi wale wanaoharibu wamekuwa wanapelekwa kwenye serikali ya kijiji, wengine wamekuwa wanapigwa faini.
Na imefanikiwa kwa kiasi gani katika kutunza vyanzo vya maji?
Kuna maeneo inaanza kuleta ufanisi. Najua hili jambo sio jepesi sana, kwa sababu ukiangalia ni kweli watu wanahitaji maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kwa ajili ya umwagiliaji. Tunachowatia moyo wananchi ya kwamba zile mita 60 wasiendelee kulima karibu na hayo maeneo. Na kwa bahati nzuri halmashauri zimekuwa zinafanya kazi pamoja na sisi kwa ajili ya kulinda hayo maeneo ili kwamba tusijenge mradi na mwisho wa siku tukakuta kwamba huo mradi haufanyi kazi vizuri kwa sababu hakuna maji. Lakini maeneo mengine ambayo tunaona sasa hata vyanzo vya maji vilivyopo vimekauka, tunaanza kuwachimbia pia na visima ili kwamba waweze kupata maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Mna mpango gani wa kuvinusuru vyanzo vya maji ambavyo vimeanza kukauka ukiacha huo mpango wa kuchimba visima, kwa mfano mto Ruaha?
Serikali ina mipango thabiti. Kuna timu za wataalamu, na katika uongozi wa wilaya, uongozi wa tarafa, uongozi wa vijiji tunakuwa na timu za wafuatiliaji wa hifadhi za mazingira. Kwa hiyo timu za hifadhi za mazingira zimeenea kuanzia vijijini mpaka kwenye ngazi ya wilaya na hatimaye kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo huo ni mpango mahususi ambao upo, lakini sisi kama Wizara ya Maji ya kwamba safari hii tunaweka kwenye budget mpango wa utunzaji wa vyanzo vya maji ambavyo tayari tumeshatayarisha hilo andiko tunalo, na mwaka huu tunaliweka kwenye budget ili kwamba tunaweza sasa kuhamasisha zile jumuiya za wananchi kwenye hayo maeneo ili waweze kutunza, na sisi tuhakikisha kwamba tunawasaidia nyenzo, tunawapa vifaa ili waweze kuwa na ufuatiliaji mzuri wa wale wote ambao wanaharibu vyanzo vya maji.
Ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji nchini Tanzania, Injinia Fundo Futakamba, akitufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba kwa leo.
Wiki iliyopita tulizungumzia swala zima la uvuvi haramu na hasa ule wa kutumia baruti, namna unavyoharibu mazingira na kuhatarisha mazalia ya samaki. Mary, kunani katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii?
Faraja, kwa haraka haraka nianze na Musa Zuberi Kabumaye wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, anasema uvuvi haramu unaendelea nchini Tanzania kwa sababu hakuna ulinzi wa kutosha, na kama kungekuwa na ulinzi wa kutosha ingekuwa ni jambo zuri sana. Nikija kwako David Senchenga wa Muheza, Tanga, Tanzania, unasema sababu kubwa zinazopelekea kuwapo kwa uvuvi haramu ni ukosefu wa ajira na tamaa ya kupata kipato kikubwa bila kujua athari za mbeleni za uchafuzi wa mazingira. Nikimalizia na ujumbe wa Kulwa Weja wa Shilima Kwimba, unasema mimi naona uvuvi haramu unaendelea kwa sababu ya hali ngumu ya maisha kwa vijana hapa Tanzania. Vijana wengi hawana ajira, hivyo wanaamua kujihusisha na uvuvi haramu ili kusudi wapate kipato.
Shukrani Mary kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Tunashukuru sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika makala hii ya Haba na Haba kwa leo. Asante sana kwa muda wako. Mdhamini wa makala hii ni Idara ya Kimataifa ya Maendeleo ya nchini Uingereza, DFID. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba tunakutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Mary Goret Richard.
Nami ni Faraja John.
Asante kwa kuwa nasi.